On the stage right now, ladies and gentlemen, tuko na new brand joint on the stage right now. Anaitwa Msukuma. Mimi nimempa hilo jina kwa sababu ni mshamba. Hata akipanda hapa stejini mtamuona. Mzembe mzembe tu. Yupo yupo tu. Anaitwa Madirisha. Leo tupo naye pia ndani ya comedy series msimu wa Ndege ya Mama. Nataka nisikie makofi mengi sana kwake. Msukuma aka Madirisha on the stage right now. Let's go. Oh, ngoja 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 ngoja, usije usije usije. DJ is here. Bro, hivi kweli unakuja hivyo? Eh?
Hata sijui nakujaje, lakini wewe niite tu nije bana.
Waloloa mayo. Ulimola.
Fanya haraka, nataka niongee na watu wa Dodoma.
Wadudu.
Nalemo la shiza.
Ah, ulimola ngama mugosha ngalabasa kama maya kasa.
Mola sana, mola sana.
Yagala magasa. Let's go. Madirisha on the stage right now. Makofi mengi sana kwake.
Makorabere, makorabere, timu yeye yoko haki. Makorabere, makorabere, timu yeye yoko haki. Yete na mapembe, yete na mapembe, aleyega pamakana kukuraja. Yete na mapembe, yete na mapembe, aleye kula kichabike. Ye timu yake kula kichabinke.
Asante sana.
Timu yako yo pamabila mapembe.
Naitwa Madirisha kutoka Bariadi. Nataka nimshukuru Mungu kwanza, ameniwezesha nimeweza kufika Dodoma. Kuna watu wana kauli sasa hivi wanakuambia hapa ni wapi. Kuna watu wakati natoka Bariadi nyumbani nilikuwa nawaambia nataka kwenda kuchekesha Dodoma. Wakawa wananiambia wewe hauendi. Nataka tuwaulize hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nipo Dodoma. Basi namshukuru sana Mungu kwa sababu safari yangu ilikuwa ni ndefu sana. Kutoka Bariadi mpaka Dodoma sio kitu kidogo. Na hamna kitu mimi ambacho huwa kinaniumiza sana kwenye maisha yangu kama msafiri mpate ajali alafu ufe wewe peke yako tu. Hicho kitu ni kigumu sana. Kuna wanawake wazuri wa Dodoma. Sisi Wasukuma tunapenda wanawake weupe. Kuna wanawake hapa wamekaa vizuri, wamependeza, wako VIP. Kama wewe hapa amependeza, ni mzuri. Yaani ni mzuri. Wewe dada, wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mzuri mpaka kuna muda nakufananisha kama na mama yangu hivi. Unajua mama yangu ni mzuri mpaka kuna muda namwangaliaga nasema, sasa wewe mama ni mzuri hivi, mimi nimetoka wapi sasa? Na unajua tujivunie Waafrika kwa kweli. Tuna wanawake wazuri na sio wanawake tu. Yaani Afrika tuna vitu vingi sana kulinganisha na mabara mengine yote duniani. Ila sisi Waafrika na wale wazungu kuna kautofauti. Sasa leo tuzungumzia kautofauti kaliopo. Unajua sisi Waafrika kuna kuwaga na kahali fulani kanatupitaga hivi. Kuanzia kwenye elimu yetu inakuwaga ni ya shida shida. Imagine wenzetu kule mtoto anakuwa anafundishwa biashara. Anakuwa anajua yeye mimi nitakuja kuwa mfanya biashara. Lakini sisi tunafundishwa kukopa. Mko darasani pale mwalimu anakuambia unaona hii hapa ni 1 na 5, tunakopa moja kichwani tunaenda nayo. Kwa nini mtufundishe kukopa? Tunajikuta tunakuwa tunakopa. Niwaambie ukweli, hata nauli ya kuja hapa nimekopa. Kwa sababu nimefundishwa kukopa toka nikiwa shule. Nitafanyaje? Ninakopa. Na sio hilo tu swala la elimu tu. Yaani mambo ni mengi ambayo sisi tuko tofauti na wale watu. Wale wanatuzidi hata mahusiano yao. Yaani wazungu wakiwa kwenye mahusiano, mapenzi, hata zile nyimbo wanazoimbianaga zinakuwaga ni nyimbo fulani wazungu wanasema emotional. Ni tofauti na sisi wabongo tukiweka kwenye mahusiano nyimbo ambazo tunaimbianaga. DJ, naomba nyimbo moja hapo ya kizungu yenye mapenzi niwathibitishie kitu. Ngoja. Unasikia hata kale karhythm tu kanavyoanza. Kale karhythm kana kuchukua. Twende. Hiyo ya kizungu na mpenzi wake vizuri mno. Lakini sisi Bongo Tanzania ukimpenda Ukimpenda mwanamke na yeye akakupenda, nyimbo zetu za mapenzi zinakuwaga kama hivi. Hebu play nyimbo ya kibongo hapo usikie.
Kosa moja mbili haikai nkimkosa kibure, kuna kitu umenifanya kama kuroga
Hapo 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 hapo. Kama kufanyaje? Kama kuroga he?
baby, aongeze dawa ukini
Rudi hapo kwenye kuroga hapo DJ, rudi hapo. Nataka tuelewane tu vizuri. Rudi hapo kwenye kuroga. Aya, play hapo kwenye kuroga hapo.
tu nikiwa mbali naye nahisi namkosa, moja mbili haikai nkimkosa kibure, kuna kitu umenifanya kama kuroga, umeniroga vizuri, nipe namba ya mganga nimwambie baby.
Hapo hapo. Hapo hapo. Yaani sisi hatunaga maneno yale ya kumwambia mpenzi wako maneno mazuri kwamba nitakuwa na wewe forever and always. Kitu unamwambia wewe kama umeniroga, naomba namba ya mganga. Nataka nimpongeze mganga. Na sio hivyo tu, kuna kuwaga na vitu vingi vinakuwaga vinaendelea. Mpenzi wa Tanzania akikuona akiwa anakupenda sana, nyimbo anakuimbia utasikia, oh baby, nikikuona na banwa na haja. How, yani kwa nini ubanwe na haja ukiniona mimi mpenzi wako? Nyimbo anakutumia dedication mpenzi wako wa Bongo. Unajua mpenzi wa kule mbele kule kwa Waingereza, kwa wazungu, dedication anayokutumia, anakutumia ka dedication fulani kazuri. Lakini sisi Bongo mnatumiana dedication kama, yani mimi kuna nyimbo inaitwaje ile ya Nandy anaimba anasema mimi kwako hazimo hazimo. Sasa una date na Taira. And sio hivyo tu, unajua wazungu na wenyewe wanakuaga na vijiwe. Yaani kuna kuaga na vijiwe wanakaa kama sisi ambavyo tunakaa vijiweni. Wakikutana vijiweni, kitu wanachokuaga wanaongea, utasikia oh this boy, you know what man, life is so tight man, we have to fight. Sisi tukikutanaga vijiweni tunaambiwaga hivi, unajua yule Diamond Plutnumz alishakufaga Freemason wakambadilisha sura, yule ni mwingine kabisa. Au story tunazopiga tena pale utasikia unaambiwa wewe unaambiwa kutoka hapa Dodoma kuna handaki limechimbwa chini chini mpaka ikulu ya Dar es Salaam. Yaani mawazo yetu yanakuwaga ni tofauti. Hata wazungu wakikutana wawili gorofani, kitu wanachoongea juu ya gorofa utasikia wanaambiwa wenza, oh wow, this place is nice. Sisi tukikutana wawili gorofani utasikia unamuuliza mwenzako, hivi ukipewa milioni 500 utaruka hapa? Yaani mawazo yetu yanakuwa ni tofauti kwa sababu tu wanasema from the origin. Yaani tumefundishwa kutoka chini huko tulikoanzia. Na ndio maana hata katika kuzungumza na sisi na wao kuna kautofauti. Kuna kuwaga na kautofauti. Hata kizungu chetu tunavyoongea ni tofauti na wao wanavyoongea. Wao wanaongeleaga hapa. Utasikia sorry, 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 sorry. You know what is so. Sisi tukikutana unaongea na mwenzako kizungu. You wait. I will beat you. You know what? I don't what. And if I don't what, don't do what I don't what. Yaani ni vitu ambavyo vinakuchanganya, vinakuja vinakataa, vinakuja vinakataa, vinakuja. Hata wazungu wakiachana, kwa mfano ndo wame break up wanasema. Wakiachana, anaandika tu status, anaweka kakopa tu kamekatwa, ndi unajua imeisha hiyo. Wameachana. Sisi Bongo uachane na mpenzi wako, kitu mnaandikaga status. Kwanza mnaanzaga na ile nyimbo unaandikaga kwamba Mungu uliyefanya haya yaje yaondoshe kwangu. Alafu unamalizia unasema wanaume wote ni mambwa. Na dedication zile za wenzetu wakiachana zinavyokuaga zinakuaga na kautofauti. Anakuacha anakuambia, tafadhali niambie, please tell me, will you be safe? Will you be okay? Sisi ukiachana na mpenzi wako kitu unamwambia, unamuombea kifo kwanza. Shetani wewe nakwambia ulichonifanya utakufa tu. Alafu unaenda sehemu sasa kumkomoa ex, unapiga picha kwenye magorofa makubwa, unamwambia ex wangu ulisema sitaenda popote, hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Yaani sisi wazungu na Waafrika, hata mtuwekee kitu gani, hata tuwekewe hapa shingoni, tuko tofauti. Hatufanani kuanzia rangi, akili na kila kitu. Watu wanakuwa kwenye mahusiano, wanaenjoy mahusiano yao. Hata anavyokuwa anamtongoza. Mnaniangalia sana mpaka kuna muda anapoteza seti. Kuna hata the way unavyomtongoza mtu, kuna yani unampa maneno mazuri. Sisi huku sasa, kwa mfano kama sisi kwetu Usukumani, sisi tunapenda wanawake weupe. Unafika tu unamwambia ni simple tu, hatunaga mambo mengi. Mariamu, limoyo langu limekudondokea. Yeye ana maamuzi sasa, akubali limoyo lako limdondoke au aache. Lakini wenzetu kule anachukua, ana take time, anachukua muda mpaka ataanza naye taratibu, wataenda mpaka wataenda bichi, wataenda wapi, wataenda wapi. Na sisi huku Bongo akishakwambia Mariamu amekwambia sawa, nimelipokea hilo limoyo lako, kesho unamwambia sasa Mariamu uje basi ghetto. Leo tu, kesho unataka. Wenzetu wana take time, yani wanasubiriana. Kuna kanamna wanawekeana kaahadi fulani, unaambiwa sasa kutokana na kwamba tumejuana juzi tu, we have to know each other more. Wanakaa wanafikiriana vitu kama hivyo. Sijui kama nimepatia Kiingereza, nilisoma zamani kidogo. Sasa huku kwetu sisi hatuna hiyo. Wewe umemtongoza Facebook, umjui wala nini, unamtumia nauli, anakuja ghetto. Imeisha. Alafu baadaye nyewe wanawake mnaanza kutulalamikia eti wanaume wote nyewe ni mambwa. Wewe mwenyewe ulikuja hata unijui. Hata sisi wa Afrika mawazo yetu tena yanakuja tofauti. Kwa sababu gani? Wazungu usiku paka akilia dirishani kwake anafeel vibaya. Yaani anafeel kwamba huu paka atakuwa ajala. She must be so hungry. Nifanye nini? Anachukua chakula anampatia paka. Bongo paka aliye dirishani. Shindwa kwa jina la Yesu wewe. Wewe ni pepo. Toka. Hata mbwa akipita barabarani, wenzetu hapigi mbwa kwa sababu kile ni kiumbe hai. Sisi ukiona mbwa tu, wewe nipe jiwe hapo haraka. Ipu. Kakufanya nini? Wanachoniumiza zaidi wa Afrika sasa, tofauti tena nyingine. Unajua mzungu kwa mfano mwanamke ni mlemavu au ni kipofu. Ni mlemavu na ni kipofu, amepita pale mbele yao, ana mimba, utasikia wow, she is blind and she's pregnant. Bongo apite. Hey, jamani wanaume. Yaani kila kitu ambacho mnakuwa mnaongea pale utasikia tena. Usiombe kipofu awe na mimba, asiwe na idha na mkono mmoja, yani awe na mlemavu vile, apite mbele ya wanawake. Katika hao wanawake hao walishai kukutana na wana wa Israeli. Kuna watu wanaitwa wana wa Israeli. Dada, pambana wewe ufanyavyo, lazima wana wa Israeli watakupitia, wakupitisha kwenye mateso. Wewe umetolewa juzi tu eti unataka uolewe. Lazima upambane nao. Unatolewa na Juma, anakuja unampenda Hamisi, anakupitisha kwenye wana wa Israeli pale kwenye. Sasa wale wakishapitishwa vile ndo waone sasa mwanamke ambaye amepita, mwanamke ambaye ana mimba na ni utasikia hii. Yaani wanaume jamani,